Ebana, mimi nakumbuka mara ya mwisho Zuchu alikuwa anajitahidi sana kuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz, na unakumbuka kipindi ambacho Zuchu amenunua gari yake ya mwisho hii hapa Range, moja kwa moja alienda kwa Esma Platnumz akamwambia wifi, nimenunua gari hili hapa na vitu kama hivyo. Na usiku ule ule tukaona Esma Platnumz akamwandalia Zuchu chakula kizuri kabisa. Ulikuwa ni usiku hivyo, akampikia ugali na dagaa pale na vitu kama hivyo, akala vizuri kabisa. Na baada ya hapo hatujawahi tena kuona video ikimuonesha Esma Platnumz akiwa pamoja na Zuchu, na watu wengi wanajiuliza kwamba chanzo ni nini haswa. Mbona zamani Zuchu ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa, naenda kwa Esma Platnumz pale atakaa atakula vizuri, lakini pia kuna muda Esma Platnumz alikuwa anaondoka kwake na anaenda kwa Zuchu, wanaenjoy na vitu kama hivyo. Lakini kuanzia mwaka jana ikasemekana kwamba Juma Lokole alikuwa anatumwa na familia ya Diamond Platnumz ili aweze kumgombanisha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na baadaye waachane na huo mpango. Ikasemekana kwamba umeandaliwa na Esma Platnumz pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo ni kama familia nzima ya Diamond Platnumz sasa hivi haimkubali kabisa Zuchu, japokuwa zamani walikuwa wanaongea vizuri kabisa, walikuwa ni marafiki, lakini sasa hivi ukienda upande wa mama Diamond Platnumz ndo hataki kabisa kusikia jina wala kuona sura ya Zuhura. Watu wengi wanajiuliza nini haswa kimetokea hivi karibuni. Watu wengi wanahisi labda pengine kuna siku ambayo Zuchu alijibu jeuri na vitu kama hivyo, lakini hadi sasa hivi mimi na wewe hatuna jibu sahihi. Sasa leo kuna kitu ambacho Esma Platnumz amekifanya. Esma Platnumz zamani alikuwa amemfollow vizuri kabisa Zuchu kupitia Instagram na alikuwa anafuatilia vitu mbalimbali ambavyo Zuchu anaviposti na ana like na vitu kama hivyo, lakini leo hii nimepitia ukurasa wa Instagram wa Esma Platnumz siku ya leo na nimegundua kwamba Esma amemunfollow Zuchu kupitia Instagram. Na hapo ndo maswali mengi sana yamezuka na watu wengi wanasema kuna kitu hakijakaa sawa kabisa kati ya Zuchu pamoja na Esma Platnumz. Sasa watu wengi wanasema jamani, unaingiaje kwenye ndoa au unaingiaje kwenye nyumba ambayo mawifi hawakupendi, mkwe pia hakutaki? Hilo jambo litakaaje kwa Zuchu? Kwa sababu hadi sasa hivi maswali ni mengi sana. Mfano Zuchu sasa hivi ni kama yuko peke yake, sijaona mtu kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz ambaye anamsupport Zuchu hata mmoja. Akina Ricardo Momo pia wale na akina Esma Platnumz ndo hao pia. Kidogo Romy Jones kidogo huwa ana comment kwa Zuchu na vitu kama hivyo, lakini kama familia nzima imemgeuzia kibao Zuchu. At least kidogo huyu mtoto mdogo wa Esma Platnumz anaitwa Tahia, kuna muda anakuwa na urafiki wa Zuchu na vitu kama hivyo, lakini kwa asilimia kubwa ni kama Zuchu hakubaliki na Zuchu hawamtaki kwenye familia ya Diamond Platnumz. Bana, hili jambo lisikie tu, lakini ukiingia kwenye familia kama ya namna hiyo ndio utajua ugumu ambao Zuchu anapitia sasa hivi. Basi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.